Huku Wakenya wakiendelea kupokea chanjo ya pili ya AstraZeneca, Wizara ya Afya ipo mbioni kuhakikisha kuwa wamepokea chanjo za kutosha kutoka nchi kadhaa ili kufanikisha zoezi hilo. Aidha, kwa sasa kote ulimwenguni kumeshuhudiwa upungufu wa chanjo ya COVID-19 kutokana na makali ya virusi hivyo. Tayari magavana wanashikilia msimamo wao wa kuwa wanapendelea kuagiza chanjo ya AstraZeneca nchini.
We have discussed that issue and we are still considering importing especially the testing kits, rapid testing kit and the vaccine. But we have said we have to engage the national government on that particular issue so that we understand the protocols very well before we do the importation.
Aidha, waziri wa afya Mutahi Kagwe ameshikilia kuwa wizara yake ndio ina idhini pekee ya kuagiza chanjo hiyo.
Kenya's policy and philosophy in terms of the acquisition of the vaccines is very clear, and we have explained it in the past. There are only three sources of vaccines at the moment. The first one is government to government, dealing with government to government. And this is clear because of the authenticity of the source of the vaccines. And we do not want to have cases where we are doubtful about what sort of vaccines that we are using.
So the logistics of importing vaccines and storing them is not a problem. The problem is we must get a source we can afford, and that we have also established, which we cannot reveal now, but we'll discuss those things with the minister and see whether there's any other procedural issues that need to be cleared. But as far as we are concerned, the logistics, the money and so on of importing the vaccines is not an issue.
Huenda malumbano kati ya serikali kuu na zile za kaunti ikashuhudiwa kutokana na nipe nikupe baina ya Kagwe na magavana wa kutoka mkoa wa Magharibi. Magavana hao wakiongozwa na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya wanapania kuandaa kikao na waziri Kagwe kuhusiana na upungufu wa chanjo nchini.
We are expecting doses of Johnson and Johnson in the near future, probably in the month of August. We are also expecting from the US, the US has announced, as you know, that they will also be putting in some Pfizer vaccines, which we are also expecting. So moving forward, we are likely to be using a range of vaccines rather than just one vaccine.
Kwingineko, kiwango cha maambukizi ya virusi vya corona humu nchini kimefika asilimia 10.1 baada ya Wizara ya Afya kuripoti visa vipya 646. Wizara hiyo pia imethibitisha kupona kwa wagonjwa 391. Hata hivyo, wagonjwa 18 wameaga dunia kutokana na maambukizi ya virusi vya corona na kufikisha idadi ya waliofariki kuwa 3556. Abdiaziz Hashim Mwanga wa Ebru.